Sanuka na BM Online TV.
Mtazamaji wa BM Online TV, leo tuko kijiweni, tuko na Sanuka, tunakusanua na BM Online TV. Leo tunapiga story, tuko zetu kijiweni hapa, niko na kaka mkubwa Corona hai.
Wala tushikane mikono. Hii ya kijiweni, hii ya corona corona.
Sema hivi hii inatu affect kweli?
Kwa sababu changamoto ni kushikana mikono kabisa.
Changamoto ni kushikana.
Kwa hiyo hatakiwi kushikana mikono. Kwa hiyo kama ni viwiko, kama ni miguu, yani safi.
Sasa Sasa ikitokea labda mzigo wewe unao hapa afu na mimi nimesema si unaniachia hapo.
Nakuachia mzigo. Sasa mzigo huku hivi kukaa inakuwa nadra sana.
Ah, ina maana unachia.
Ndio maana tunashauriwa kama unafungua mlango usifungue hivi, au kama unafungua koki ya maji usifungue hivi.
Okay.
Salama zaidi, bora ufungulie mkono ambao utanawa. Sasa kama koki ina shida alafu ukafungulia hivi, ngoma inabaki hapa.
Ina maana ngoma inabaki.
Sasa ukienda nyumbani unapeleka mzigo.
Lakini sinasikia mzigo hauishi muda mrefu hapa.
Ah,
Hauishi kwamba sio kama kuna muda wake ukaa lazima si una
mzigo una survive corona, una survive. Kwa kama umefungulia hii alafu koki ilikuwa na shida, ndugu yangu unaweza ukapeleka majanga nyumbani. Kwa hiyo cha kufanya ni kama una koki, nafikiri njia nzuri zaidi bora uifungue tu na mkono alafu utanawa.
Okay.
Ukimaliza unaiosha na koki yenyewe.
Ukimaliza kama inawezekana unaiosha na kuiosha.
Sema Watanzania tumekuwa watu fulani ambao tunajiongeza, yani inapotokea kitu tunakuwa na vitu vingi sana. Unajua hii salamu za miguu za mikono yani imekuwa simple for tumezoea yani.
Tunabadilika kulingana na mazingira.
Bana tupo Kistoni, tupo kijiweni, tupo tunasanuka na tunakusanua na BM Online TV. Tuko na msaikolojia. Tunapiga story kuhusu vitu vingi vingi. Tunatengeneza saikolojia za watu. Ni hapa hapa kupitia BM Online TV. Ya, tuko maeneo fulani, maeneo tulivu, maeneo ambayo hayana kelele kabisa. Lakini bro, kabla hatujaenda kwenye masaikolojia, maisha yetu ya kibongo yamekuwaje sasa hivi baada ya mgeni huyu wa corona?
Changamoto zipo, mambo hayaendi. Mambo hayaendi.
Mambo hayaendi.
Changamoto zipo nyingi kwa sababu kiuhalisia tangu corona imeingia bwana, biashara nyingi zime drop ya, lakini pia tulivyozoea, si tulivyozoeana, tumezoeana, tunasalimiana upendo, tunacheka. Sasa hivi hatukumbatiani. Sasa hivi mimi na wewe bwana tunakaa kama tunaogopana, unaona tumekaa mita 100. Tumekaa kama tunaogopana hivi.
Hatari.
Kwa hiyo kuna zile tamaduni ambazo tumezizoea zimebadilika. Kwa hiyo kiukweli mfumo wa maisha umechange.
Kweli.
Yeah.
Kweli kabisa. Sasa bro, bwana Emmanuel?
Naitwa Emmanuel Nyagabona.
Emmanuel Nyagabona.
Yeah.
Bwana.
Jina la Kibantu hilo.
Ila hii Nyagabona hii kuna watu wanawapa shida kuitaja.
Jina la mla samaki hilo.
Hilo la mla samaki.
Hilo la mla samaki.
Huwezi kutaja kizembe. Okay, Emmanuel Nyagabona, turudi kidogo kwenye saikolojia. Kidogo mimi nilikuwa nataka natamani tuzungumzie vitu fulani fulani ambavyo vinasumbua sumbua kidogo kwenye jamii huko. Na kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakifikiria ambacho nilikuwa natamani sana tuwasaidie Watanzania na mimi pia nikiwemo.
Yeah.
Unajua kwa sasa hivi swala la mtu kuoa na kuoa, yani swala la kuoana limekuwa ni swala fulani la kawaida sana.
Sawa.
Lakini tumekuwa tukishuhudia kuna unyama fulani unatendeka kwenye mahusiano yenye ndoa kabisa. Yaani mke kumuua mume imekuwa yani kama ni issue fulani ambayo watu wanaona kawaida, lakini zile ndoa kuvunjika pia, ule ugomvi ugomvi wa mara kwa mara ambao una madhara makubwa kwenye ndoa umekuwa ni mkubwa. We kama msaikolojia unahisi watu wameafektika sehemu gani?